Nakuwaka nafurahi sana sababu inapofika wakati kama na hii, unaona watu hawaoneshe ile furaha, wanasononeka na kuanza kuona imekuwaje. Watu wanaanza kujitenga nasi, imekuwaje sisi peke yetu ndio tunaonekana hapa? Lakini tujue ya kwamba Mungu haache wake. Kama tunasimama kwenye msingi yenye Mungu anataka sisi tukue ndani na tunakuwa ka wale watu wenye Mungu anapenda sisi tuwe, haina haja ya kukuwa na uoga ama hofu ya kusema kwamba ni sisi peke yetu tu ndio tunafanya kazi. Hapana. Na unajua ya kwamba shetani huwa anaingilia watu zaidi. Shetani huwa anaingilia watu na kusababisha watu wapate kupotoka kwenye mapenzi ya Mungu sababu ya mawazo tunaokuwa nayo. Shetani wa kwanza ni mawazo yenye tunakuwa tuko nayo. Tunapoanza kuwa na mawazo ndio shetani anaingilia pale kwa kwanza kusema unaona hii hali inakuwa hivi sababu ya hivi na jinsi mambo iko hivi, ile inaanza kusababisha watu wanaanza kufanya nini? Wanaanza kupotoka na mapenzi ya Mungu. Na siku ya leo najua wiki zote hizi tumeendelea tuko tunafundishiwa ama tuko tunahubiria ya kwamba kuna wakati tuwe na ile roho ya umoja ama tutembee kwa umoja, tuwe na urafiki wenye nguvu na tusiwe na woga, tusimame imara. Siku ya leo tuko tunataka tuende tu kwa hiyo njia moya, lakini kukuambia kusema kwamba kuwa mwangalifu. Kusema kwamba kichwa ya neno yetu ya leo ni kuwa mwangalifu. Na hii tutaenda kuizungumzia kwa ajili ya roho ya Yezebeli. Nani anajua Yezebeli katika Biblia? Nani anajua Yezebeli? Jezebeli mara nyingi inakuwa nazungumziwa kwetu sisi wa Kristo kuelezea nguvu ya udanganyifu, ya ujanja ambayo inaweza kuongoza watu binafsi na jamii mbali ya kujitolea kwa Mungu. Roho ya Jezebeli ni roho ya udanganyifu, ya ujanja yenye inaweza kusababisha sisi tusifanye nini? Tusiendelee kumfuata Mungu ama tusiendelee kumtumikia Mungu. Maanake hii ni mfano ya kibiblia. So Yezebeli alikuwa ni malkia mashuhuri katika Agano la Kale. Jezebeli alikuwa ni malkia mkubwa sana mwenye anajulikana sana katika Agano la Kale, ambaye anajulikana na kwa kuabudu sanamu. Manake ni malkia mwenye kwanza watu walikuwa wako wanamsifia sana. Ni malkia mwenye watu walikuwa kama vile wanamuona kama ndio Mungu wao, walikuwa wakimwabudu yeye nani? Jezebeli. Na hapo Jezebeli alikuwa manake akiabudu, akikuwa kwenye ibada ya sanamu na uadui wake dhidi ya nabii Eliya. Sisi wote tunajua Eliya ama Elijah. Elijah alikuwa naye ni mtu gani? So Jezebeli na Eliya ni watu washuhuri katika Biblia ya Kiebrania, hasa katika vitabu vya Wafalme wa Kwanza. So Tuko tunazungumzia Jezebeli ni nani? Kama tunaposema roho ya Yezebeli, tuwe uangalifu, tuwe uangalifu, ndio kichwa cha neno yetu, tuwe uangalifu. Roho ya Jezebeli, kama wanasema kwamba tusiwe na roho ya Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni nani? Yezebeli alikuwa ni binti wa kifalme wa Fioniki, binti wa Ethbaali, mfalme wa Sidoni. Aliolewa na mfalme Ahabu wa Israeli, na mara nyingi anaoneshwa kama malkia mwenye nguvu na mdanganyifu. Na mdanganyifu. Ndio kwa maana unaposikia kwamba usiwe na roho ya Yezebeli, ni kusema kwamba ufanye angalisho ili usifanye nini? Usidanganyiwe ama usidanganyike. Yezebeli anajulikana sana kwa kuendeleza ibada ya Baali, Mungu wa manake yeye alikuwa akifanya mambo utofauti na kwa jinsi Mungu alikuwa iko anapenda. Manake yeye alikuwa iko anajifanya kuwa utofauti wakati sababu alikuwa anapenda watu, yeye njoo watu wafate, yeye njoo watu wamwabudu. Unaona? So yeye Yezebeli alikuwa na nguvu, alikuwa akipinga zaidi Mungu wa Kanaani, ambaye aliyasababisha mgogoro mkubwa na waabudu wa manake waabudu wa Mungu. Sababu watu wakati walikuwa yuko na muabudu Mungu, yeye alikuwa iko nafanya njia zake zote ili waende wako wanaabudu sanamu kuliko waabudu Mungu, kuliko waabudu Mungu. Na ndio hapo tunaposema usiwe na roho ya Jezebeli, ni kusema kwamba uwe mwangalisho ili usidanganyiwe. Kuwa mwangalifu ili usitoshewe katika njia iliyokuwa sahihi. Kuwa mwangalifu ili usiende kinyume na mapenzi ya Mungu. So tunaposikia kwamba Yezebeli alikuwa na mgogoro na Eliya ama Elijah, alikuwa na mgogoro na nabii Eliya. So Eliya naye alikuwa ni nani? Ama Elijah alikuwa ni nani? So Eliya alikuwa nabii aliyetokea wakati wa utawala wa Ahabu. Na hii ndio zaidi ilisababisha Yezebeli na Eliya wanakuwa na mgogoro, sababu walikuwa wako kwenye njia tofauti. Walikuwa ni watu washuhuri sana hawa wawili, Yezebeli na Eliya ama Elijah. Na kwa hii ndio ilisababisha wanakuwa na mgogoro mkubwa. Anajulikana sana kwa upinzani wake mkali dhidi ya ibada ya sanamu. Yeye alikuwa ni mpingamizi sana, na hii ndio ilisababisha wao wanakuwa na mgogoro na Yezebeli. Sababu Yezebeli alikuwa akidanganyisha watu ili waabudu sanamu, waue na ibada ya sanamu. Lakini Eliya alipokuwa akiona ile, yeye alikuwa akifanya ile upinzani ya kwamba sio kwa kuambia watu ya kwamba sio hiyo ibada, hiyo ibada sio ibada kamilifu, inabidi watu wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Wanaabudu Mungu Yahweh ama Jehova, kwa jinsi majina zake ziko tofauti. Lakini hapa Yezebeli kwa jinsi yeye alikuwa ni mtu ama ni mama mwenye alikuwa akikuwa na Nguvu zaidi sana, sababu alikuwa ni mke wa mfalme. Unajua vile presida wetu wa Kongo tuseme, mahali pote penye anapita naye anakuwa na ile power, anakuwa na ile nguvu kama vile tu presida, sababu mahali pote penye atapita watu wote watafanya nini? Watamfuata. Mahali pote atakuwa watu wote watafanya nini? Watampata. Maanake akisema neno watu wengi watafata hayo maneno yeye yenye anayozungumzia. So migogoro yao yenye ilikuwa pamoja kati ya Eliya na Yezebeli ilifikia kwa wakati kumfuata Eliya baada ya kuwashinda manabii. Tunakumbuka ya kwamba Eliya alikuwa mahali pamoja na watumishi wengine. Na hapa Eliya wakati alipokufika kwa hiyo kipindi, wakifanya kwamba akitaka kuwaonesha, kutaka kuleta ile ukweli wa Mungu, alitaka kuleta ile ukweli wa Mungu, alitaka kuonesha ya kwamba Mungu mwenyewe yeye anaomba ni Mungu mwenye iko na nguvu kuliko ule Mungu mwenye wao wako wanaabudu, ule Mungu mwenye Yezebeli iko anawapeleka ndani. Ndipo pale kulikuwa upinzani, na pale ndipo Eliya alipoomba Mungu na moto ukafanya nini? Na moto ukashuka kuteketeza sadaka yenye alikuwa iko nayo. So hapa sababu ya ile udanganyifu yenye Yezebeli alikuwa iko anadanganya watu, na ukienda kuangalia siku za leo, makanisa mengi yana watu wenye kuwa na roho ya Yezebeli. Sababu unaanza kuangalia watu makanisani, tunapoenda kuomba Mungu sote ni Wakristo, hakuna utofauti. Sisi sote tunasoma Biblia, zaidi Wakristo wote wa Protesta wote wanasoma Biblia yenye vitabu 66, si vile? Hawa sisi wote wa Protesta tunasoma hiyo Biblia yenye iko na vitabu 66. Lakini utaenda kuangalia, sababu roho wa Yezebeli amesha kututawala, tunaanza kujifanya kuwa utofauti na watu wengine. Sababu roho ya Yezebeli imeisha kuingia katika ndani ya makanisa. Unaanza kuangalia Wakristo wote wanaanza kuwa na ile matengano ya kwamba huyu sio Mkristo mwenzetu, huyu sio mwenye tunashiriki naye kwenye kanisa moja. Lakini tujue ya kwamba sote tuko tunamuomba nani? Tunamuomba Mungu. Lakini tunakosa kujua ile sababu roho wa Yezebeli ameisha kututawala. Roho ya udanganyifu imeisha kututawala. Na sababu roho ya udanganyifu imeisha kututawala, inatusababisha tunaanza kukosa ama tunakosa kujua shabaha gani yenye sisi tuko tunaendea kwenye kanisa, ama tuko kwenye kanisa, ama tuko kwenye ibada. Sababu ya roho ya udanganyifu. Tuwe waangalifu tusipate roho ya Yezebeli. Sababu Yezebeli alikuwa ana nguvu. Yezebeli, tujue kwanza, Yezebeli ni mwanamke, si vile? Yezebeli ni mwanamke, alikuwa ni mfalme, ni mke wa mfalme Ahabu. Na ukaenda kuangalia mara nyingi ndani ya Biblia, nimesha kuangalia ndani ya Biblia, ukaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo, nani alikuwa mdanganyifu? Nani mwenye alisababisha dhambi iingie duniani?
Mwanamke.
Ni mwanamke. Ni mwanamke, ni Adamu. Ndio alisababisha Ni Eva, please, sorry, Eva ndio mwenye alisababisha zambi ingie hapa duniani.
Eva.
Ukienda kuangalia ndani ya Biblia tena, ni wakina nani ndio waliojua ya kwamba Yesu amefufuka?
Mwanamke.
Ni wanawake ndio walijua kwanza kusema kwamba munaye mtafuta hayumo tena hapa, yeye tayari ameshafanya nini?
Amefufuka.
Amefufuka. Ni mwanamke. Ukienda kuangalia katika vizazi vyetu vya kwanza, Mariamu alisema nini kwa mumewe? Alimwambia nini? Mimi sitazaa tena, sina siku kwa ile umri ya kuzaa. Kumbe wewe uende ukafanye nini? Ukatembea na mdogo yangu ukazae naye.
Na kijakazi nani alikuwa Sarai, mke wa Ibrahimu,
Uko naona? Anaenda mwambia kusema kwamba azae naye. Huyo alifanya nini tena pale? Alileta ile udanganyifu kwa kusudi nani amsaliti?
Mumewa, Ndiyo.
Amsaliti Mungu. Na ndio hapa Yezebeli na yeye ni mwanamke mwenye alikuwa na power. Alitawanya watu wengi wa Israeli sana. Na ukienda kuangalia kizazi chote, ukisoma hicho kitabu chenye tuko tunaenda kusoma, ukianza mwanzo wa Wafalme wa Kwanza 16, utaenda kuangalia kizazi chote chenye Yezebeli alitokea ndani, chote kilikuwa ni wasaliti wa Mungu, na Mungu alikuwa akiwateketeza sababu ya ile usaliti. Kumbe twende tuangalie Jezebeli alikuwa ni nani na ni mtu gani na alifanya nini. Twende tufungule kitabu chetu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari, twende turukie tu sababu hatupendi tukamate historia yote. Twende tukamate mistari tatu, 31 na 30 mpaka 33. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 31 mpaka 33.
Ndiyo, tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 16 mstari wa 31. Hapa inasema kwamba Ahabu amuoa Yezebeli na kuabudu Baali. Tunasoma, ikawa kama ingelikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni.
Sidoni.
Akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Hashar. Ahabu akazidi kumghadhibikisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Amen.
Amen. Unaenda kuangalia hiki kifungo kinatoa maelezo ya Yezebeli.
Mke wa mfalme Ahabu ambaye alichukua nafasi muhimu katika uongozi wa Israeli kuelekea ibada ya Baali ama ibada ya sanamu. Ahabu alikuwa ni mdanganyifu sana, alienda kudanganya watu wote wa Israeli wafanye nini? Waanze kufanya ibada ya sanamu. Unaona? Ya sanamu ama Baali kwa jinsi wanayozungumza, jinsi inavyoandikwa, ama ya sanamu.
Ndiyo.
Mungu manake Mungu wa kipagani. Unaona, Mungu wa kipagani ama Mungu wa wapagani kwa njia nyingine. So matendo yake na sifa ya kupuuzia wazi ibada ya Mungu. Yeye Yezebeli alikuwa ni kama vile pia mpingamizi wa Mungu, sababu alikuwa hapendi Mungu ama Jehova aabudiwe. Ndio maana alikuwa iko napotosha watu waende abudu miungu, waende abudu mambo yenye yeye anapenda. Na ukienda kuangalia mara nyingi sana, mtu wa mwenye kuwa na roho ya Yezebeli anapoingia ndani mwetu hapa, anaanza kutuonesha mambo yenye sisi tulikuwa hatujui. Anasema kwamba mnajua fulani iko na wahubiria hapa, fulani njo mtumishi wenu hapa, ama fulani njo mwenye iko na wahubiria, lakini mnajua huyo fulani kuhubiri kwake sio kuhubiri sababu yeye ni mtu wa aina hii na hii na hii na hii na hii. Anaanza kuleta ile udanganyifu. Anapoleta ile udanganyifu, na sisi pia tunaanza kukubali na kusema kwamba ni kweli, fulani kumbe anafanyaka hivi, fulani kumbe anafanyaka hivi. Kumbe mimi sitakuwa nafanya nini? Sitaanza kuwa tena naenda kwenye ile hii, sitakuwa naenda kwenye ile ibada. Pale anaanza kukuambia sasa kuja kwenye, unaona ibada yenye iko ya mzuri ni ibada hii, huku njo kuko watumishi wazuri, huku njo kuko watumishi kwenye ukifika utabarikiwa, huku njo kwenye kuko watumishi ukifika watakuombea na watakutendea nani, miujiza itafanyika ndani ya maisha yako. Lakini pale kwenye uko naabudia ama kwa ile ibada yenye uko kwayo pale, wale watu sio wa Kristo. Si wale watu sio wa Kristo, roho ya Yezebeli. Na ndivyo vile alivyokuwa akikuwa akiongoza wana wa Israeli kwenye ibada ya miungu. Anapotosha watu ili wasiabudu Mungu na kusababisha taifa hilo maanake kudorora ama kuzorora kiroho, na manake watu wanaanza kupungukiwa kiroho, hawafanyi tena nini? Hawafate mwongozo wa Mungu. So watu wanaanza kuwa na machafuko ya kimaadili. Watu tena hawakuwa na ile msimamo yenye walikuwa wako nayo, roho ya Yezebeli. So mnapokuwa kwenye kikundi na kuna mtu mwenye roho ya Yezebeli, tayari hicho kikundi kimevurugana. Hicho kikundi manake iko kikundi chambia kwa jinsi watu wanavyozungumza kimefanya nini? Kimeporomoka. Sababu Yezebeli alikuwa ni mdanganyifu sana. Anapoingia ndani hapa anakupatia maneno na wewe unasema kweli, unachokizungumza kweli ni kweli. Huyo mtu simuonake sawa. Mara nyingi anapokuwa iko na watu, manake yeye kazi yake ni hivi. Unaona ule ni msharati wa nguvu sana. Ule mtumishi mwenye mko naye mule ni msharati mkubwa sana. Ule mtumishi mwenye mko naye mule ni mlevi wa sana. Ule mtumishi mwenye mko naye mule ni mchawi wa sana. Na anaanza kuonesha, unaona kama kitu hiki na hiki kilikuwa hivi ni sababu ya hiki na hiki na hiki. Na wewe mwenyewe unaanza kufanya nini? Kukubali. Nasema ndiyo, roho ya Yezebeli ni roho mbaya sana ya udanganyifu. Tuwe waangalifu.
Unaenda kuangalia katika Agano Jipya tena ginzi Yesu anazungumzia kwa ajili ya makanisa kwa roho ya Yezebeli. Ufunuo 2:20. Ufunuo 2:20. Twende tuangalie ginzi roho ya Yezebeli ginzi inavyofaa, ginzi inavyoenda, inavyoharibu mambo, inavyoharibu watu wa Mungu. Ufunuo 2:20.
2:20. Hii mstari moja tu.
Ile tu moja tu.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamrizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Amen.
Amen. Unaenda kuangalia Yezebeli ama mtu akiwa na roho ya Yezebeli, unaanza kuangalia ya kwamba ni mtu wa aina gani. So katika Agano Jipya Yesu manake anahutubia kanisa la Thiatira, akamwangazia mwanamke anayejulikana kama Yezebeli. Mtu huyo anaonyeshwa akiwaongoza waamini katika upotovu kwa kuendelea kwa mafundisho yanayohimiza uasherati na ibada ya sanamu, kuonyesha jinsi roho inayohusishwa na Yezebeli inavyoweza kujipenyeza na kujifizia kanisa. Roho ya Yezebeli ni roho mbaya, inapofika mahali manake kazi yake ni ya uharibifu. Jinsi maandiko inavyosema, Yezebeli alikuwa akifikia watumishi wa Mungu kuwapotosha kwenye njia iliyokuwa sahihi. Jinsi inavyosema kwa hiyo mstari wa 20 hapo, Yezebeli anajiita nabii. Yezebeli alikuwa anajiita kuwa yeye ndio nabii mkubwa. Alikuwa anajiita kama yeye ndio mhubiri mkubwa. Alikuwa anajiita kama yeye ndio mkamilifu mbele za watu. Na ukienda kuangalia kwa siku za leo makanisani, kuna wale watu wenye wanafika na kujidai ya kwamba mimi ndio nina Mungu. Ukifika kwangu utafanya nini? Utabarikiwa. Nikikutia mkono, mambo yote yaliyokuwa ndani yako mabaya yote yatafanya nini? Yatatoka. Ukifika kwangu utafanyiziwa miujiza, utatendewa miujiza. Wanajidai. Na ndio ginzi Yezebeli na yeye alikuwa akijidai kama yeye ni nabii mkubwa. Na ukienda kuangalia mahubiri mengi kwa siku za leo, haihubiri tena Mungu, haihubiri tena watu kubadilika. Ilishakuwa ni mibaraka, miujiza, mafanikio peke yake. Na kuwa klipe moja hivi nilianza kwenda kuangalia mambo ten, manake kanisa mengi ama mahubiri mengi ilishakuwa ni matatizo ya wanaume na wanawake ndani ya manyumba zao. Ndio ilishakuwa mahubiri yenye kuwa kwa siku za leo. So Yezebeli ameisha ingia na kudanganya watu kuliko waanze kuhubiri maneno ya Mungu, waanze kufundisha injili kuliko ifanye nini, itawale. Inaanza kuwa ni mambo tofauti. Yezebeli ameshaingia ndani ya watu na kuanza kuwapotosha kwenye mapenzi ya Mungu.
Kwenye mapenzi ya Mungu. So roho ya Yezebeli ni roho gani katika kanisa ama katika makanisa? Kufuatana na kwa jinsi tumesoma vipengele hivi, Wafalme wa Kwanza 16:31 mpaka 33 na Ufunuo 2:20 inaenda kutuonesha picha ya Yezebeli, ama inatuelezea jinsi roho ya Yezebeli inavyokuwa kanisani. Kitu cha kwanza, na kama utaandika uandike, kitu cha kwanza ni udanganyifu. Roho ya Yezebeli inapofika kwenye watu wa Mungu ama inapofika kwenye watoto wa Mungu kanisani, inaanza na udanganyifu. Ndani ya mazingira ya kanisa, viongozi fulani wanaweza kutumia nafasi zao za madaraka kuwaandaa ama kuwashirika kwa manufaa yao binafsi. Tabia hii inaweza kuunda mazingira ya udhibiti ambayo huzuia ukuaji wa kiroho. Sababu inafika na ile udanganyifu inaanza kuwatoa kwenye roho ama kwenye njia ya Mungu. Kwenye njia ya Mungu. Kitu cha pili chenye roho ya Yezebeli, jinsi inavyotuambia, inakuwa ni mafundisho ya uongo. Kitu cha pili, roho ya Yezebeli inakuwa na mafundisho ya uongo. Inapofika, inapoanza kufundisha watu, maanake inakuwa na mafundisho ya uongo. Uwepo wa roho wa Yezebeli unaweza kuwa dhihiri wakati watu binafsi ndani ya kanisa wanaeneza mafundisho ambayo hayapatani na Mungu. Hayapatani ama hayapatane kweli ama hayatuoneshe kweli za Biblia. Ndio kwa maana unaanza kuangalia wahubiri mengi kanisani, unaanza kuangalia eti kama vile nilivyoona kwenye YouTube fasi moya, mama ameipanda kwenye podium iko naanza kufundisha watu, naanza na kuanza kulalamikia watu eti mwanamke gani humu mwenyewe shakauzia mume wake chupi. Je, mafundisho ya Mungu ile? Mwanamke gani ama kama ukitaka mume wako akupende fanya hivi, ama ukiwa na mume wako fanya hivi. Mafundisho gani ya Yezebeli inaanza kuleta udanganyifu? Mafundisho hayo yanaweza kuwapotosha waamini na kuwaongoza mbali na mafundisho yenye uzima na kuingiza katika udanganyifu wa kiroho. Udanganyifu wa kiroho. Na ndipo pale unaenda kuangalia jinsi walivyozungumzia katika hiyo Ufunuo 2:20 inaleta inatuonesha kwamba Yezebeli ama roho ya Yezebeli ilikuwa inaleta mambo ya kufanya nini? Ya usharati. Ya usharati. Roho ya Yezebeli pia inahusishwa kwa karibu na uasherati. Makanisa yanaweza kukabili changamoto kubwa wakati washirika wanashiriki au kuunga mkono tabia zinazotizama na kanuni za kibiblia. Roho ya Yezebeli inaleta udanganyifu ndani ya makanisa. Roho ya Yezebeli inaleta udanganyifu ndani ya Wakristo. Na unaenda kuangalia Wakristo wanaanza kukosa mwelekeo.
Na ndio kwa maana unaanza kuangalia Wakristo wengi wanakuwa huku leo, mugulu moja iko huku, mugulu ingine iko huku, iko kanisani, iko kwenye mambo ya Mungu, iko kwenye mambo tena ya shetani, iko kwenye mambo ya kidunia, iko kwenye... So unaanza kuangalia watu wanaanza kukosa msimamo na mwelekeo. Na ndipo pale unaanza kuangalia watu wanakuwa kama vile sio baridi wala sio moto. Sio moto. Sababu ya roho ya Yezebeli tayari imeshaingia na kutawala watu wengi, kutawala waamini. So unaenda kuangalia roho ya Yezebeli ilikuwa ikidanganya watu kwa kukua na ibada ya sanamu. So kipengele muhimu cha ushawishi wa Yezebeli ni kutanguliza kitu chochote juu ya kujitoa kwa mtu kwa Mungu. Manake mambo yake yote ilikuwa ikiona mtu mwenye iko nafuata Mungu, ilikuwa ikiona mtu ama Mkristo iko namtumikia Mungu, yeye anaanza kuenda kufika kufanya nini? Kuanza kumpotosha kwenye mwelekeo wa Mungu. Tuwe waangalisho. Tuwe waangalisho, roho ya Yezebeli isifike kutupotosha kwenye mwelekeo kamilifu. Tuwe waangalifu, roho ya Yezebeli isitutoshe kwenye mapenzi ya Mungu. Sababu unapoikala na kutafakari na kuanza kuangalia jinsi dunia ya leo inaanza kuja na kuenda, mambo yanakuwa yako tofauti. Mambo yanakuwa yako tofauti. Na hii ni mfano tu kidogo tu. Sisi tuko hapa. Jinsi mimi nakuwa niko nasema, tuko na matelefoni. Tuko na matelefoni. Hizi telefoni zetu hizi zinatupeleka mahali pengine penye unaanza kuikala na kuchanganikiwa, tuko tunaelekea wapi? Roho ya Yezebeli imeisha kututawala mahali pote kupitia simu. Hauna tena uaminifu na watu wenye uko nao. Hauna tena uaminifu na ndugu zako. Hauna tena uaminifu na watu unaokuwa nao. Sababu roho ya Yezebeli imeshaingia na kutawala watu. Unaanza mnajua kwa maana nakwambia tena tu tufanye angalisho, tuwe makini sana na mambo tunaoyaingia ndani, sababu hatujui wapi kwenye tuko tunaelekea tusipoangalia sana na tusipokuwa uangalifu. Siku za leo nimeisha kuangalia kwenye hii matelefoni, kuna kitu moja hivi shetani ama ile Yezebeli tayari ameshatuingilia ndani. Unaanza fika kwa nyumba ya mtu ama uko naongea na mtu bila ile uaminifu tena, sababu Yezebeli ameshaingia na kutawala watu. Sababu Yezebeli ameshaingia kutawala watu, unaanza kuwa uko nazungumza na mtu na tayari sijui kama hii hali imetoka wapi. Uko naongea na mtu, uko na mtu na tayari anaanza kukurekodi wenyewe mko mnaongea. Sababu roho ya Yezebeli imesha kutawala watu wa Kristo wengi, watu wengi wameshachanganikiwa. Uko nafikia mtu, wewe unafika kwa mtu na ile roho ya upendo ya kusema kwamba nafika kwa ndugu yangu, nafika kuongea na ndugu yangu, nafika kutembelea ndugu yangu, lakini huyo mtu yeye amekutega kwa kukurekodi. Maongezi yote unakao yaongea yeye anayafanya nini? Anayarekodi ili aende kufanya nini? Yaende kuyatangaza ama yaende kuitawanyisha kwa watu wengine, kusema kwamba hey, unajua fulani alikuwa kwangu, alisema hivi, alisema hivi, alisema hivi juu yako.
Nataka kusema kwamba fulani hawezi akasema vile, fulani hapana. We mwenyewe jisikilie. Audio record njoo hii. Ule mtu hapana kabisa, vipi nini? Yote anasikilia. Huyu mtu kweli njoo hivi. Tayari roho ya Yezebeli imeingia na kusababisha watu wanaanza kukosa tena msimamo kamilifu. Chuki tayari. Unaanza kuangalia watu tena hawana ile upendo, hawana ile ukaribu. Sababu ya kusema kwamba nini? Wewe utakuwa unaikala huku unawazia kama uko unaanza ona watu wanaanza jitenga na wewe, watu wanaanza kukuchukia, watu wanaanza, wewe mwenyewe unaanza kujiuliza ni kitu gani nilichokifanya kibaya ili watu wajitenge na mimi? Kumbe kuna mtu alipeleka habari zako kwa mtu, na hizo zinasababisha watu wanaanza kuwa na machuki. Machuki sababu ya ile hali ya Yezebeli imetawala. Hali roho ya Yezebeli imeshaingia, udanganyifu imeshaingia kwa watu wengi, Wakristo wengi. Unawaona wanaenda kanisani, wanaimba haleluya, wanaomba Mungu Baba, lakini roho ya udanganyifu imeingia. Yezebeli alikuwa akipotosha watu kwenye njia sawa. Yezebeli alikuwa akiona watu wenye wako pamoja kwa ushirika, yeye anafika kuwatenganisha. Tuwe waangalifu, tusipokee roho ya Yezebeli. Tusipokee roho ya Yezebeli. So wakati washiriki wa kanisa ama viongozi wanaanza kudanganyishiwa na Yezebeli, wanaanza kupotoka kwenye mapenzi ya Mungu, wanaanza kufanya mambo yao, sababu Yezebeli amewadanganyikisha, ameanza kuwapotosha, waanze kufanya ibada ya sanamu, waanze kuwa watu wenye tena hawana roho tena za upendo, sababu roho ya Yezebeli imesha kutawala watu. Utaanza kuangalia watu wanaanza kufanya makampeni ya kusema kwamba nyinyi mnaenda kukanisa ya watu wawili. Hapana, hiyo sio kanisa. Hawa watu ama watumishi wale wanajiproclaim ya kwamba wao ni watumishi, sio watumishi. Mukuje huku ndio kuko watumishi wa Mungu. Ile sio kanisa. Huku ndio kwenye kanisa iko. Roho ya Yezebeli imetawala. Watu wanaanza kuangalia na unaanza kuona makanisa kwa makanisa tena zote haziko sawa, sababu roho ya Yezebeli imeshatawala. Hawa watu si walikimbia kanisani kwangu hawa, siwezi nikakuwa na ukaribu nao. Hawa watumishi ni watumishi wabaya, walifanya hivyo wakasababisha mambo yanakuwa mawasiliano tena, sababu roho ya Yezebeli imeshatawala, inaharibu kizazi na vizazi. Unaenda kuangalia mahali tena hapa penye watu wanaishi, hawaishi tena kama vile watu wenye kuwa na Mungu ndani mwao, sababu Yezebeli amesha kuwatawala. Makanisa zimekuwa ziko mingi, lakini roho ya Yezebeli imeshatawala makanisa mengi. Unaenda kuangalia watu wanaenda kanisani, wanaomba Mungu sana, hawafate tena maneno ya Mungu. Wanafata njoo kujionesha. Wanafata njoo kwa kutaka kusema ya kwamba tuwakomeshe kwa hiyo njia moja na nyingine. Acha twende huku ili wale tuwakomeshe, tuone kama wataendelea kuwa ile kanisa kama itaendelea kukua. Tuhamie huku, twende huku, tuone kama ile kanisa itaendelea kukua pale. Sababu tukitoka ile kanisa itafanya nini? Itakufa tu. Roho ya Yezebeli imetawala.
Na watu wanaanza kuikala na kukosa kujua shabaha ya wao kwenda kanisani. Wanaanza kukosa kujua sababu roho ya Yezebeli imesha kutawala. Unaanza kuangalia watu mbele ya kwenda kanisani, kama wakina mama wanaanza kuvala nguo, unavala nguo yenye inakubana sana, ili wakati tutaanza cheza makalio yaanze tingizika tingizika huko chini. Watu hawaende tena kwa ajili ya kuomba Mungu, hawaende tena kwa ajili ya kumsifu Mungu, ni kwenda kujionesha. Wanaanza unaanza ona wasichana wanavala nguo marobe ama majipe zao. Mimi nimeshaangalia, unajua macho hauwezi ukastopisha. Macho hatufanye namna gani, hauwezi ukastopisha. Watu wasichana wengi wanaanza kuvaa nguo tena bila hata nguo ya ndani, sababu Yezebeli tayari anaanza kuwadanganyikisha. Wanaanza kufanya kusema kwamba akitembea na huku nyuma kuko na bru, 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 watu wataanza kufanya nini? Macho ya watu itaanza kufanya nini? Kuwatazama. Roho ya Yezebeli imeshaingia na kutawala watu. Unaanza kuangalia watu kanisani, wanafika kanisani wanapenda wakuwe attractive kwa watu, sababu roho anatoka nyumbani na roho ya Yezebeli iko ndani yake, anataka fika kanisani kwa kuchanganikisha watu. Utamuona nafika kama ni mama amevala nguo yenye inaacha kifua yote wazi, ili anapofika huko iko natembea na manake anaanza tembea na mafiere ya kupandisha kifua juu. Muangalie mimi njoo Mungu alinipatia yenye nyinyi hamuna. Roho ya Yezebeli ikiisha fika mahali kwa kuleta udanganyifu, inakuwa ni vigumu sana bila mapenzi ya Mungu kufanyika, ni vigumu sana watu kujua mwelekeo wao ni upi. Kumbe kwa jinsi tumesema tuwe waangalifu, tuwe waangalifu, tuwe waangalifu kwa ajili ya roho ya Yezebeli. Jina ya roho ya Yezebeli ni roho mbaya sana ya kuharibu mazingira. Na ndio kwa maana hapa walikuwa na mgogoro yeye na Elijah. So migogoro kati ya Elijah na Yezebeli ilifikia kielele kwa kumfuata Eliya baada ya kuwashinda wanabii wa Baali akikimbia kutoka uhai wake. Eliya alitafuta kimbilio nyikani ambako alikutana na Mungu. Alikutana na Mungu. Uzoefu huu huko sasa, wakati Elijah alipokimbia ndipo kule alienda kukutana na Mungu. Roho wa Mungu ukakuwa na Elijah, na hapo Elijah naye pia ni nabii mkubwa. Ni nabii mkubwa mwenye Mungu aliweka mkono wake juu. Aliweka mkono wake juu kwake, na hapo yeye njo akaanza kufika kuonesha watu ya kwamba no, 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 no. Nyinyi, huyu mtu anawadanganya. Huyu mtu anawadanganya. Munapo ibada ama ibada hizi mnazoziabudu sio ndio ibada kamilifu, sababu hizi ni ibada za udanganyifu. Mimi Mungu ndio ninaomba, na kusudi musadiki ya kwamba mimi ninaomba Mungu, tufanye hivi: mlete sadaka zenu na mimi nilete sadaka zangu, ili tuombe. We nyinyi muombe kwa Mungu wenu na mimi niombe kwa Mungu wangu, ashushe moto ili sadaka hizi zitokee. So Roho wa Yezebeli akisha ingia mahali na kutawanya watu, kama Eliya hafike, kama Eliya hatokee, ama Elijah hatokee kwenye iko kikundi, kimeporomoka, kimepotea, kimeenda. Tuwe waangalifu na tuombe Mungu ili roho ya Yezebeli itoke, Eliya akuje na kukumbusha watu na kuona ya kwamba ili watu wajitambue mahali penye piko, ili tuishi na usalama. Unapofika nyumbani mwa mtu usiwe na ile uoga tena ya kusema kwamba eti niwe makini kwa maongezi yangu ninayoyaongea humu, sababu huyu mtu anaweza kakuwa iko nafanya nini, iko ananirekodi. Usikuwe tena na ile uoga ya wakati unapokuwa uko na mtu ya kusema kwamba huu mtu niko naongea naye, maongezi yenye niko naongea naye ataende peleka mahali. Sababu roho ya Yezebeli tuiombee ili itoke, isilete udanganyifu na isitutoshe katika mapenzi ya Mungu. Mungu alibariki neno lake kwangu na kwako. Amen.